Hey dears, karibuni sana Malkia Foods. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza beef burger ama burger ya nyama, lakini kama ni mara yako ya kwanza kuwa kwenye ukurasa huu ama channel hii, karibu sana. Tafadhali usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe, na kama umeendelea kuwepo hapa, karibu naendelea kuenjoy. Tuna nyama yetu ya kusaga hapa ni nusu kilo, tutaweka chumvi, pilipili manga, manjano, garam masala, pilipili ya unga ama cayenne pepper pamoja na kitunguu saumu na tangawizi kibichi. Kisha tutachanganya nyama yetu vizuri, changanyikane viungo, na baada ya kuichanganya vizuri tutaweka pembeni kiasi nusu saa. Baada ya nusu saa tutachukua na kutengeneza burger patties ama nyama ya burger kwa kufanya kama mimi ninavyofanya hivi. Utatengeneza kama round ya kulala kwa ukubwa utakaotaka wewe. Kwa hiyo nitafinyanga na mikono yangu hivi, lakini kama una kifaa kile cha kutengenezea burger cha kupress nyama pia ni vizuri zaidi. Zitakuwa kama hivi na tutazipanga kwenye tray na kuweka pembeni. Step namba 2, tutatengeneza vitunguu vyetu tutakavyovitumia kwenye burger. Sio lazima, yani burger sio lazima iwe na hivyo vitunguu. Kuna watu hawapendi vitunguu, lakini pia kuna wakati mwingine unaona ni too much work, kwa hiyo unaweza usifanye. Kwa hiyo nimeweka butter, kisha nitaweka vitunguu maji na nitavipika mpaka vianze kuwa vilaini fulani hivi. Utaona vinazidi kuwa vilaini kama hapa. And baada ya kuona hivyo utaweka soy sauce kijiko kimoja pamoja na oyster sauce kijiko kimoja. Tutachanganya vizuri vitunguu vyetu mpaka viwe na rangi nzuri ya brownish. Hakikisha viungui, vinatakikana viwe tu vilaini. Baada ya kuona vimekuwa vilaini vizuri, tutavitoa na kuviweka kwenye bakuli na kuweka pembeni. Na kwenye pani hiyo hiyo tuliotoa vitunguu tutanyunyizia mafuta kidogo, kisha tutaanza kupika nyama zetu. Utazipanga kwenye pani yako kama hivyo. Hakikisha moto wako sio mkubwa sana wala sio mdogo sana, ni wa katikati. Tutapika nyama yetu kiasi dakika 15 mpaka 20 na uhakikishe imeiva vizuri kabisa na haitoi maji maji tena. Ukishaona imeiva vizuri kama hivi, utaitoa na kuweka pembeni. Na sasa tutatosti mikate yetu ya burger. Unaweza ukawa umetumia scones kubwa za burger ama ndogo. Mimi leo nitatumia kubwa na nitazi brownish ama kutoast kwenye pani ile ile. Baada ya hapo tutaanza sasa kupanga burger yetu. Tutaweka ile scones ya chini, tutanyunyizia mayonnaise, alafu tutasambaza kama hivi. Baada ya hapo tutaweka jani la lettuce kama hivi, na ni muhimu kwa sababu inapendezesha pia sana na ni tamu. Alafu tutaweka nyama, kisha tutaweka kipande cha cheese, yani cheese slice. Alafu tutaendelea kwa kuweka vipande vya nyanya. At this point tutaweka mboga mboga unazozitaka, tutaweka tango, tutamalizia na vile vitunguu vyetu, kisha tutaweka mayonnaise tena kwa juu ya kutosha, na tutamalizia kwa kuweka na ile scones ya juu. Mpaka hapo burger yako iko vizuri, tutaifunga kwa kutumia toothpick kwa ajili ya urahisi wa kuliwa. Ni nzuri, ni tamu na hopefully mtaenjoy. Watengenezee familia yenu over weekend and enjoy. Tafadhali kabla hujaondoka kwenye channel yangu hakikisha umesubscribe, maana nitakuwa naleta videos nyingine nyingi nyingi kila siku kila siku. Mpaka wakati mwingine, bye.